Yes, bana, ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ilikuwa inahitimishwa kwa michezo ya kundi A pamoja na makundi mengine katika michezo ambayo Simba Sports Club ilikuwa inacheza mbele ya Al Ahly, lakini pia timu nyingine ambazo zilikuwa zinacheza ni Al Merrikh ambao walikuwa wanaumana na AS Vita Club huko nchini Congo. So far matokeo kutoka pale nchini Misri, Al Ahly wameweza kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Mohamed Sherif dakika ya 32 ya mchezo na kuvunja ule mwiko wa Simba wa kutopoteza katika hatua ya makundi, lakini pia wakiconcede mara ya pili mfululizo wakiruhusu bao katika mchezo wa pili mfululizo. Mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya AS Vita ambapo Simba alipata ushindi wa mabao 4-1, lakini aliruhusu goli moja, na hivi sasa mchezo huu anaruhusu bao 1-0. So far kuna matukio mengi sana ambayo yameweza kujiri katika mchezo wa leo, na ile post mortem baada ya mechi kumalizika, kila mtu amekuja na mtazamo wake on the way forward, wakati Simba inaelekea katika hatua ya robo finali. Ukitizama baadhi ya watu wamekuja na kuona kwamba Simba imepambana vya kutosha, kwa sababu the last round ambao Simba walienda huko katika uwanja huu wa Cairo International walipoteza kwa mabao 5-0, na Simba haikuwa hata imetengeneza nafasi nyingi sana, ilikuwa na shot on target moja tu katika mchezo ule, na ilikuwa ni Simba ambayo ilionekana kuzidiwa kila idara. Lakini Simba hii ambayo imepoteza kwa bao 1-0 sio Simba ambayo inaonekana kuzidiwa, na kuna nafasi ambazo pengine Simba wangezitumia vizuri wangeweza kusababisha mchezo huu pengine kwenda kwa sare, kutokana na jinsi ambavyo mchezo ulikuwa unaonekana na jinsi ambavyo Simba walionekana na wenyewe kupambana katika mchezo huu. Ukitizama tactics za mwalimu wa Al Ahly Pitso Mosimane ambazo aliamua kuja nazo leo, kwanza aliamua kubadilisha kwa kiasi kikubwa kikosi ambacho kilipoteza mbele ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni wachezaji wanne tu pekee ambao walianza katika kikosi cha kwanza kile ambacho kilikufa bao 1-0 mbele ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio ambao wamepata fursa ya kuanza katika kikosi cha leo. Wachezaji hao ni Mohamed El Shenawy ambaye huyu tunajua ni goalkeeper namba 1, lakini pia Badr Benoun, Ali Dieng and Junior Ajayi. Hao ndo wachezaji ambao walipata fursa ya kuanza katika mchezo ambao ulichezwa jijini Dar es Salaam ambapo Simba alishinda bao 1-0, lakini pia leo wamepata fursa ya kuanza. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye wachezaji 11 ni wanne pekee ambao walikuwa kwenye kikosi cha mwisho kilichokutana na Simba, na leo ndo wamepata fursa ya kuweza kuanza. Kwa hiyo mwalimu alianza kuanza kubadilisha wachezaji kwa kuleta wengine 7 ambao walikuwa ni wapya na hawajacheza na Simba katika msimu huu na kuweza kuimplement mbinu zake ili aweze kupata alama tatu muhimu mbele ya klabu ya soka ya Simba. Kwenye kauli ambayo alitoa Pitso Mosimane, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Al Ahly, aliweka wazi kwamba Simba ni timu nzuri sana inapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kauli ambayo ofisa habari wa Simba Haji Manara aliweza kuiaddress kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, ambapo alikuwa ameposti picha yake yeye akizungumza na Pitso Mosimane, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Al Ahly. So far ikawa hivyo na mchezo ukaweza kuchezwa kwa staili hiyo, na maneno ambayo aliweza kuyazungumza Pitso pengine ameapprove baada ya kupata ushindi wa bao 1-0. Lakini watu wengi walikuwa wanaangalia mchezo huu kama kipimo kwa Simba kuelekea katika hatua ya robo fainali na jinsi gani ambavyo Simba pengine itawakabili wapinzani wake ambao anaweza kupangwa nao katika hatua inayofuata, yani hatua ya robo fainali. Tumekwisha kuangalia opportunity ama nafasi ambayo Simba anaweza kupangwa na vilabu kutokea kanda gani na Simba jinsi ambavyo anaweza kukabiliana navyo kwenye hatua ya robo fainali. Ukipitia katika ukurasa wa Instagram wa Ali Kamwe, mchambuzi kutokea Azam TV, yeye ameweza kuweka wazi baada ya matokeo haya kwamba kikosi cha Simba kinatia matumaini jinsi ambavyo wamepambana katika mchezo wa leo, na pengine hatua ya robo fainali taa imewaka ni nyeupe kabisa kwa Simba kuweza kufanya vizuri na kutinga katika hatua ya nusu fainali. Hayo ilikuwa ni maneno ya Ali Kamwe, na ukipita kwenye page yake Instagram unaweza kuyashuhudia hayo. Lakini kwa upande wa ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, yeye ameweka wazi baada ya mchezo kumalizika na Simba kupoteza kwa bao 1-0, akiandika kwamba alhamdulillah, anamshukuru Mola wake. Lakini pia akaandika so far sisi ndio timu bora miongoni mwa timu 16 katika group stage, statistics zinaongea, Akimaanisha kwamba Simba ndio timu bora katika timu zote 16 katika hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine utajiuliza ubora huu wa Haji Sunday Manara anaozungumzia ni ubora upi? Kama unafuatilia kabla ya mchezo huu kati ya Simba dhidi ya Al Ahly na kabla ya mchezo wa raundi hii ya mwisho, yani raundi ya sita, aliyekuwa anaongoza msimamo overall katika hatua hii ya makundi alikuwa ni Mamelodi Sundowns. Na tofauti kama inavyoonekana hapo, Mamelodi na Simba walikuwa wamelingana kila kitu, lakini Mamelodi alikaa juu kutokana na herufi tu ambayo kama tunavyoona jina lake linaanziwa na M, lakini pia jina la Simba linaanziwa na S. Kwenye mpangilio wa alfabeti M inaanza kabla ya S, ndio tofauti pekee ambayo ilikuwa baina ya Mamelodi na Simba. Lakini baada ya michezo hii ya raundi ya mwisho, Mamelodi amepoteza mbele ya CR Belouizdad kwa idadi ya mabao 2-0 na kusababisha goal difference ya Mamelodi kutokea 8 na kushuka mpaka 6. Na hivyo basi Simba kwa kupoteza kwa bao 1-0 mbele ya Al Ahly, yeye imepunguza goal difference yake kwa moja tu na imebaki 7 kutokea kwenye 8, na imetoa ile moja ambayo ni goli la Al Ahly na Simba imebakiwa na 7. Kwa hivyo kwenye overall msimamo wa jumla wa hatua hii ya makundi, Simba Sports Club ya Tanzania itaongoza ikiwa imekwisha kucheza mechi 6, lakini katika mechi hizo imepata ushindi mechi 4, ikitoka sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Magoli ambayo Simba ameweza kufunga ni magoli 10, lakini magoli ambayo wameweza kuruhusu mpaka hivi sasa ni magoli mawili pekee, wakiruhusu dhidi ya AS Vita na wakiruhusu mbele ya Al Ahly. Goal difference kwa upande wa Simba itakuwa ni 7 na watakuwa wamejikusanyia alama zao 13 kibindoni. Nafasi ya pili itashikwa na Mamelodi ambaye amelingana kila kitu na Simba isipokuwa goal difference yake itakuwa 6, wakati Simba ana goal difference ya 7. Hiyo ndo mahali kauli ya Haji Sunday Manara imelala, na ndo maana ameweza kuandika hivyo kwamba Simba ndiyo timu bora katika hatua hii ya makundi kutokana na takwimu hizo ambazo tumeweza kuzitazama. So far what next ni hatua ya robo finali, na tutafahamu baada ya raundi hizi ya mwisho, raundi ya sita kukamilika, kwamba Simba ataumana na nani. Lakini kwenye taarifa ambazo tumekuwa tukizitoa mara kwa mara ni kwamba kuna uwezekano wa CR Belouizdad ambaye tayari amekwisha kufuzu, lakini pia kuna uwezekano kati ya Kaizer Chiefs na ikawa miongoni mwao pamoja na MC Alger na Zamalek kutokea pale nchini Misri. Yoyote kati ya hao anaweza kuumana na Simba kwenye hatua ya robo finali. Nipe comment yako, umeutizamaje mchezo wa leo kati ya Simba ambao wamekufa bao 1-0 mbele ya Al Ahly?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really got hold of that. Fractionally over the...